Kimaskini anaumiaga, ataogopa na nini? Shida zake.
Amina! Amina! Huyu mtoto atakuwa ni wapi? Wewe Amina! Amina! Yaani mtoto hajafanya hata, yaani hajaosha hata vyombo. Mtoto amekuwa ni wa kuzurura wakati anajua tunaishi watu wawili hapa. Wewe Amina wewe. Alafu amefunga hapa kwenye mlango, amefunga na kufuli. Nini maana yake sasa? Yaani mtoto anashindwa kutulia nyumbani kwamba akaa atulie. Mtoto anakuwa ni wa kuzurura zurura. Au atakuwa amezurura kwenda kwa majirani. Mtoto gani asiyekaa na kutulia? Amina! Atakuwa kwa majirani vipi?
Mani, mwanangu amekumbwa na nini? Mbona sijamzoea? Nini kimemsibu? Ila Baba wa mbinguni atamfanyia wepesi. Najua hakuna kinachoshindikana mbele za Mwenyezi Mungu. Sisi tunaomcha Baba wa mbinguni hamna gumu lisilowezekana kwake. Najua kila kitu kitakuwa sawa. Cha kutumaini sina.
Mama.
Ah, karibu mwanangu. Ulikuwa umeenda wapi mwanangu? Mbona sijakuona muda mrefu, sijakuzoea hivyo.
Mama, nimetoka tu kidogo nisema nikamwone kaka kule nyumbani kwake, maana toka nimetoka shule mpaka leo sijaenda kumuona kule nyumbani. Ndio nikasema ngoja nikamsalimie, nijue na yeye anaendeleaje kule. Inaonekana kama kuna shida,
Shida ipi tena inamsibu?
maana hata muonekano wake nimeongea naye pale, inaonekana kama vile hayuko sawa.
Jamani, kimemkuta nini sasa mwanangu tena?
Kwa mama sijajua, kwa sababu mimi mwenyewe hajaniambia, ila sijamzoea hivyo kaka, inaonekana ana mawazo sana kwa muda na hajasema chochote.
Hakukwambia chochote. Sasa
Ndio maana nimeona ngoja tu nikwambie, labda kwa sababu mimi hajaniambia, pengine anaweza kukwambia. Fanya tu mama, wewe ni mwanao, inaweza kuwa mimi hajataka kuniambia kinachomsibu, labda wewe pengine anaweza kukwambia kama mama.
ndio. Ndio. Ndio.
Ila cha kufanya wewe mtafute, zungumza naye. Ila maana nilivyomuona mimi inaonekana ana shida.
Inabidi ukatafute vocha sasa, simu yangu haina salio. Uende dukani ukanunue vocha tuweke kwenye simu kusudi tumtafute tujue ana nini kinamsibu. Tuweke salio tumtafute.
Na mzee ameenda,
Mzee ametoka kidogo.
anatoka muda sana.
Sio muda mrefu.
Basi sawa, ngoja mimi nikachukue nani ngoja. Alafu ila nahisi njaa mama.
Sijapika, nataka ndo nipike, nimetoka sokoni sasa hivi.
Ah, umechelewa hivyo alafu muda umeenda.
Mambo mengi mwanangu, nifanye usafi, nifanye kila kitu, vyombo vinanisubiria. Si unajua sina mtu mwingine hapa nyumbani. Hey.
Sawa.
Vumilia mtoto wangu, vumilia.
Ila mama usijali, kwa kuwa nimeshakuja mwanao.
Vumilia, vumilia, tutapika tutakula.
Kwa nakusaidia saidia ile usaidie.
Haya mwanangu, nashukuru. Haya baba, haya haya.
Ngoja mimi niende dukani.
Yaani hebu niambie ulikuwa wapi? Yaani mtoto unashindwa kutulia nyumbani, unakuwa na maana gani? Amina, ulikuwa umeenda wapi? Yaani mtoto unakuwa unatoka shuleni unaanza kuzura. Wewe si naongea na wewe.
Nilikuwa nakaa kule kwa majirani.
Yaani unaenda kuzura kwa majirani unashindwa kutulia ndani. Na sikutoka shule nikwambia unaosha vyombo, unapika chakula. Yaani mimi niwa nakutafutia kila kitu unaenda kuzura, una maana gani? Shughuli za hapa nani azifanye?
Msamaha tu.
Nisikilize. Nazungumza kauli ya mwisho mimi babako. Yaani sitaki kusikia ujinga wa aina yoyote wa kufika hapa nyumbani unaenda kuzura kwa majirani. Umenielewa? Iwe mwanzo na mwisho. Na ukiwa unatoka shuleni, yani bora ubakie ndani. Tumeelewana? Afungua mlango ingie ndani. Wewe si ndio ulikuwa umefunga?
Ataogopa na nini? Shida zake ameona.
Niambie Mwenge.
Unajua haya maisha kuna kupanda na kushuka. Bryton anapitia mambo mengi sana ya kimaisha. Alafu kuzingatia, alikuja akanilalamikia kuhusiana na wewe, ulikutana naye ukamnyang'anya mzigo njiani.
Ah, mimi mwenyewe nilijilaumu sana.
Baada ya kufanya kitendo kile, nilijilaumu sana sana, kwa maana Bryton anapitia wakati mgumu sana. Nimekuja kugundua hilo.
Ni kweli anapitia wakati mgumu.
Yule kabisa anavyokuambia Mwenge anahitaji msaada, na msaada wetu sisi inabidi tumsaidie.
Haswa wewe ambao unatutafutia sisi kazi.
Ingekuwa hapa alipo hivi kabisa kabisa, mke wake aliondoka,
Mke wake ameondoka, amebaki yeye na Amina. Na ndio maana anashindwa hata kukufikia wewe kuja kukuambia bana kuhusu masuala ya kazi. Tangu ulipomnyang'anya mzigo ule, Bryton amekuwa ni mtu wa kukaa tu anawaza, umeona? Yaani haelewi, awaze ya nyumbani kwake, awaze ya kazi, haelewi. Tena kwa sababu umesema kwamba nitakiwa kumuombe msamaha, yaani hawezi kukataa kabisa yule bwana, hawezi kukataa.
lakini sina imani naye kwamba atanisamehe. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Itabidi tumfuate Bryton. Tunaweza kwenda kwa Bryton tuongee naye.
Usiache kunitafuta kwa sababu yule bwana anapitia wakati mgumu sana.
Sawa Mwenge, nimekuelewa.
Nahisi mambo yatakaa sawa tu.
Basi sawa Mwenge, haina shida.
Nakutegemea sana. Haya.
Shemeji.
Naam shehe.
Shemeji bwana, mimi na matatizo sana anonisibu. Yaani shemeji, mimi silali, sili, yani shida kubwa ni kwa ajili ya mke wangu. Kwa sababu mke wangu mimi nilikuwa nampenda sana. Mke wangu namhitaji sana. Shemeji, kuna wakati mwingine mimi nafikia mahala napata shida. Yaani mimi ndo nimekuwa kufagia, kupika, kudeki. Shemeji, nakuomba chonde chonde. Shemeji yangu tunaheshimiana mno. Bado namhitaji mke wangu Mama Amina. Hebu kwa nini usimshawishi hata akarudi? Tukatoa tu hata tofauti zetu, tukazungumza yakaisha. Ni hivyo tu shemeji.
Da. Nakuonea sana huruma shehe. Da, sijui hata nikusaidie kitu gani hapo. Maana mimi ninavyomjua, ninavyomfahamu dada yangu mimi. Dada yangu huwa ni msalabu sana. Sana yani. Yaani nashangaa ulimkwaza wapi? Mpaka yani kukuachia anko akaondoka. I say utakuwa ulimkwaza shemu. Mimi naomba tu unieleze ukweli, yani mwanzo na mwisho jinsi ilivyokuwa, ili nijue ni jinsi gani nakusaidia.
Shemeji, hatujawahi kugombana kwamba labda tuligombana kitu fulani, hamna. Yaani siwe kumkwaza, changamoto iliyokuwa inatokea yani kwa sababu kipato changu shemeji cha shida. Yaani unafika pale labda pengine una hela kidogo au una mkao umechukua hata wa 500 au umekopa. Yaani mwanamke anakuwa ni mtu wa kulalamika kila kunapokucha. Yaani si kila kupakua wala kutenga, ni kunizungumzia mimi. Sasa nikamwambia mke wangu swala la kupata ni kudra ya Mwenyezi Mungu, kwa sababu maisha ya leo hii yanahitaji uvumilivu wa hali ya juu sana.
Sawa, mimi ngoja nikuangalizie kidogo, lakini najua unapitia changamoto nyingi sana aisee.
Sawa shemeji, mimi nitashukuru sana. Ah, shemeji, yani napitia changamoto nzito.
Na unashukuru hali ni ngumu
Hii 10,000 Mungu. Mungu huyu. Shemeji bwana, hii kwanza leo. Yaani wewe ndio umeiokoa familia yangu.
eti
Mimi ndo nakujua kwa sababu sijawahi kubahatisha mwamba. Nikasema mwamba lazima atairudisha ndoa yangu. Miaka 100 ya Kobe, Mungu akupe maisha marefu.
Basi haina shida.
Ila jitahidi tu kuzingatia, mwambie dada yako sinaye ugomvi. Arudi tulee watoto.
Ah, okay, na mimi nikushauri kitu sasa.
Sawa.
Kama dada yangu atarudi kwako akatia, nenda hata kwa mganga
Ndio. Mganga tena ndugu yangu.
kamfunge.
Mimi bado na imani na Mungu. Unajua mtu wa riziki ni Mungu.
Ah, wewe ndoa zingine hizi unazoona watu wanakaa wanaheshimiana, wamefunga. Mimi si shemeji yako, nakuibia siri, kamfunge dadangu, mimi namjua.
Ah, hilo nalo ni neno.
Kaa hivyo hivyo sasa, haina shida, hapo hapo.
Haya bwana shemeji, haya bwana. Haya bwana ndugu yangu. Ah, alhamdulillah jamani. Huyu mwambo huyu jamaa mpe maisha marefu, yaani maisha yani nenda rudi jamani, alhamdulillah.
Mana nini shida zatamionaga, usinione na yumba yumba, sijalewa.
Karibu mwanangu Bryton.
Mama, asante sana.
Habari za siku?
Mama ni nzuri. Nilipokea wito wa simu yako, nikasema si vyema zaidi kuchelewa kwa sababu jana uliponipigia, japo nilikuwa kwenye majukumu yangu ya hapa na pale, maana nina muda mrefu sana sijafika kwenye familia yetu, nikaona nifike bila kuchelewa.
Oh, Bryton mwanangu, mpaka nimekutafuta kwenye simu baba.
Naam,
Unapitia wakati mgumu. Kuna mambo nimeyasikia mtaani, lakini hujawahi kufika kuja kunisimulia. Mimi ndio mama yako mzazi, hauna mama mwingine tofauti na mimi.
najua mama ni mama yangu mzazi, kwa sababu Tatizo lilivyotokea, mimi nilichukulia kawaida kwamba labda mke wangu kwa sababu ya ule ugomvi mdogo hapa na pale, pengine nilijua atarudi. Ndio maana sikutaka kukurupuka nikuletee mawazo haya kwako, kwa sababu ningekuletea mama ningekutia pressure bure. Ndio maana nikakaa kimya, nikajua mke wangu atarudi.
Pole mwanangu, tuko kwenye dunia mwanangu, na hii dunia ina mambo mengi.
Asante mama.
Kama Mama Amina amefikia jukumu la kuondoka bila kugombana, bila shida yoyote, ina maana Mama Amina kuna vitu ambavyo labda vilimsibu vikamfanya aondoke. Na kwa nini watu wanafikia hatua ya kukusema vibaya mwanangu?
Ni yeye mwenyewe, sio mimi. Na ndio maana hata sikutaka kuumiza kichwa kabisa kwamba nije nikusumbue mama, si mama Amina ametoka. Hapana. Na ndio maana sasa hivi sitaki swala la kuoa kabisa. Yaani wanawake wote nawachukia, yani nawaona ni kama, yani kama maji ya ziwani, kama wote wanafanana tu. Kwa sababu wanawake ni pasua kichwa mama.
Ila nashukuru mwanangu kwa kufika kwako.
Haya mama, mimi asante kwa sababu sasa inabidi ni kuna sehemu nataka nipite nika pitie chochote kidogo kila ambacho Mungu akitilia wepesi niwaishie familia. Mama, mimi tuko pamoja, wewe ndio mzazi wangu mlezi, umenizaa, unajua. Mungu tumuombe Mungu mama.
Amina mwanangu.
Sawa, Steve yeye ameenda wapi lakini?
Steve ametoka kidogo, kaenda dukani.
Basi akija mama, maana hata mimi mwenyewe nawahi tu kule nyumbani na nashukuru kwa sababu hata chakula leo umepika chakula kizuri.
Ila atarudi sio muda mrefu. Furahi sana na enjoy sana ukiwepo katika familia.
Hata mjukuu wako natamani siku nimlete. Tamleta Amina hapa.
Nimemumisi Amina.
Amina kila mara anaisumbua, baba nipeleke kwa bibi, nipeleke kwa bibi. Tamleta.
Asante mwanangu.
Kitamu mama yangu nimeenjoy, nikasema penzi la mama jamani ndio lenyewe.
Asante mwanangu. Asante mwanangu. Asante. Naomba tu ukiondoka hapa, mguu wako usalimie mjukuu.
Basi nitamsalimia.
Mwambie nimemmisi.
Kwanza mimi mwenyewe nilikuwa nimepanga.
Ndio.
Ipo siku moja ananisumbua sana Amina.
Ndio.
Anasema nipeleke kwa bibi. Na maana kakinisumbua mimi nitakaleta bora uishi nako.
Ndio. Nimemmisi huyo.
Haya mama.
Haya mwanangu. Haya, kila la heri.
Haya asante. Sawa, baki salama, msalimie Steve.
Kila la heri mwanangu.
Haya asante sana mama. Haya. Ah, tayari sana.